Mpaka leo guys, hofu inazidi kutanda kila uchao kwa wote ambao wametegemea usafiri wao kutumia chombo kinachoitwa ndege ili usafiri nchi moja mpaka ingine. Na hii ni sababu ya kwamba ndege mbili kubwa zinazofahamika na ndege mbili kubwa ambazo zinajulikana kustahimili upepo wa juu ya anga, ambao upepo huu wenyewe wameupa jina gumu linaloitwa turbulence. Turbulence ni upepo ambao unatetemesha ndege once ule ndege ikiwa iko juu angani. Sasa kuna hii ndege ambayo inaitwa Singapore ilipoteza mtu mmoja ambaye aliaga, mzee ambaye alikuwa na miaka 73, na watu 20 wakakuwa majeruhi wakapelekwa hospitali. Na Qatar Airways mnamo tarehe 26, hii ni juzi, siku mbili kabla, nayo pia ilipata hii upepo na basi haikuwa ajaliwa kupoteza mtu yoyote, yani ilikuwa kama heri, hakuna mtu yoyote ambaye alifariki, lakini watu saba waliathirika ama watu saba walikuwa injured. Sasa bana, baada ya kutafuta utafiti kuhusiana na hili jambo, ni kitu gani ama ni nini inasababisha hii kitu, na je, endapo hii kitu inakupata ukiwa kwenye ndege juu, ni nini unaweza ukafanya ili uweze kuokoka ama ili uweze isikutatize ama usipatikane na injuries zozote once uko kule juu. So bana, wanasayansi wenyewe wanasema kwamba ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo yule ambaye yasafiri ndani ya ndege hafai kushtuka kabisa. Lakini sasa tatizo linakuja ni moja, ya kwamba kuna kitu ama kuna vitu ambavyo kabla yule pilot hajaanzisha ile ndege kutoka ama yule pilot hajapaisha ile ndege juu ya kwenye anga, kuna vitu ambavyo vinakuwa predictable, yani kuna vitu ambavyo vinatabiriwa ama kuna vitu ambavyo viambiwa ya kwamba after ukishasafiri ama after ndege ikishapaa kwa kiasi fulani utapatana na kitu fulani, huwa yuambiwa wazi kabisa. Sasa hii huwa yajitayarisha kwamba nikifika kiwango fulani nitapatana na vitu fulani, in a way that kuna kama thunderstorm, ushaenda kwa ndege ukaona kama kuna ile thunder ile inapiga ama upepo unapiga vitu kama vile, kuna vitu ambavyo vinatabiriwa. Lakini shida kubwa ambayo mpaka leo inawapa kisunzi ni huu upepo ambao unaitwa turbulence. Hawajaweza kuutabiri ama hawajaweza kujua yaza kwamba lazima tutumie route fulani, yani lazima tutumie njia fulani, tukishatumia njia fulani hatutapatana na huu upepo, ama tukitumia njia fulani tutaepukana na huu upepo. Vitu vingine ile kama mvua nini, vitu vyote hivyo wamejua wazi kabisa, tukifanya hivi tutaepusha. Sasa kama hii ambayo tunaongelelea hapa, imagine hii ilitokea baada ya kwamba watu wametoa self belt. Tunajua wazi kabisa before ndege ipande, hata wale macabin crew ambao wako pale ndani wanahakikisha kwamba kila mtu ambaye yuko kwa ile ndege ameweka ukanda wake. Lakini sasa ndege ikishapaa feet fulani kule juu ikiwa imetulia sasa mahali ambapo hauoni nje, hauoni chochote, hauwezi ukasoma lolote wala hauwezi ukajua uko wapi, mnapewa ile ruhusa ya kwa nini? Mnapewa ruhusa ya kuwasha simu zenu, kuwasha malaptop, mwenye ako na laptop, yani mnapewa ruhusa kama mwenye anajisikia kukunja kiti alale, unapewa ile ruhusa ya kutoa kando, unapewa ile ruhusa ya kufanya chochote ambacho unaweza. So tatizo linakuja pale umepewa ruhusa kama ile, mpaka umeletwa chakula unakula kwa comfortable. Ule wakati ule wa ndege sana sana, ndege nyingi zimetulia, zimerelax kabisa, yani wajua kabisa hapa inshallah baada ya masaa fulani hapa inshallah baada ya dakika fulani nitakuwa nimefika magetoni. Sasa ile time ndio unapatana na upepo, na hii nchi ndio kisa ambacho kilitokea hizi ndege mbili. Sasa imefika time kabisa, wale abiria wametulia, wanajuazi kabisa hapa ni sawa sawa, hakuna shida yoyote. Unapata umefungwa belt yako, umeletwa chakula chako pale, macabin crew wanazunguka wakigawanya chakula, mara ghafla bin vu tayari ule upepo unaanza. Ti, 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 unapiga unapiga huku na huku, na ukishapiga vile, kama ni ule wa kawaida wewe inakaa kama ni gari, unaona kama mfano wa gari inapiga bump, yani kama gari inatembea mahali kwenye mabonde inapiga pipi, yani kitu cha kawaida tu ile ba ba, nafikiri nimeeleweka. Yani inakuwa kama ni bump ya kawaida sana, ya kwamba ni mtetemeko fulani ule wa kawaida, mpaka unaweza jua ushaisha huu kitu ya sekunde. Lakini kama ni ule upepo ambao unasababisha vitu kama hivi, ni upepo ambao unapiga mpaka ile ndege unasikia inatetemeka, inawe kabisa wewe mwenyewe unapigwa na ukuta wa ndege huku na huku, unasikia yale mabagi ambayo yako pale juu unasikia yanatingishika kabisa, unasikia watu wanaanza kupiga kelele miayo, wengine wana yani hapo, wengine mwenye hata mwenye amefanya madhambi yote unasikia anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua kabisa hapa leo siku yangu imefika, ndege inaanguka, ni kufariki tunafariki. Lakini wengine wanasema kwamba ikishatokea hivyo ni kawaida na mtu asipanic. Kitu cha kwanza ambacho unalazimika kufanya kama umebendisha kiti chako, kama kiti chako kinaenda chini, Kitu cha kwanza unafaa kile kiti ukiregeshe kwenye position yake. Kitu cha pili cha kufuata ni kuhakikisha kama umetoa self belt, basi ile self belt uiregeshe haraka na wepesi sana, kwa sababu usipoiregesha mpaka wewe mwenyewe unaweza ukarushwa kutoka kwa ile ndege ukajipata uko mbele huko, na sasa hujui utarushwa utakumbana na nini hapo katikati. So it's very easy na ni si kitu rahisi kabisa. Najua hata mi mwenyewe pia sio kitu ambacho kinaweza kikatokea na mtu aka cool down akatulia akaregesha kiti akachukua self belt na akafunga na kwamba Mungu safari iendelee. It's not easy as that. It's very easy to talk about it. Eh. Hata yule mwenyewe ambaye amesema hivyo ama yule mwenyewe amepeana hizo direction, once akiwa kule juu na ndege ifanye hivi, niko na uhakika kabisa peke ya yeye atatetemeka. Na kitu ambacho kilimfanya huyu mzee wa miaka 73 kufariki, mwenye alikuwa mpanda ndege ya Singapore ambaye alikuwa yuenda zake London, huyu mzee alifariki kwa sababu ya mshtuko. So huyu jamaa alikuwa na pressure na mle mshtuko wa moyo, heart attack ikampiga maskini, ndio hivyo akapotea. Basi akapotea kwa sababu gani? Ile kwa sababu ya kushtuka na kutamauki, ile wacheki, ah, ndo hii leo siku ya mwisho hii Israeli huyu ushaona. So lakini wenyewe kabisa wanasema kwamba once ikishatokea you have to be so, yani so cool in a way that unaweza ukasaidia mwenzako ambaye labda anahangaika, kwa sababu watu wengi sana sana huwa ile kitu ikishatokea, kama umetoa belt, watu wengi wanarushwa na watu wengi wanajipata hata position yao ambayo ile kiti ambao yuko yajipata amerushwa kwenye kiti kingine cha tofauti kabisa. So wengi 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 wanakuwa advised ya kwamba ikitokea kama vile watu wa cool down, weke viti vyao, na huwa ni heri sana ama ni bora sana ikitokea ule wakati ambapo hamjapewa ruhusa ya kutoa belt, yani imetokea ule wakati bado hamjapewa ile ruhusa kwamba mweze mkatoa belt au mweze mkapewa chakula mkala, au mweze ukatoa kile kijitable chako pale ukaanza kula vizuri. Huwa sana sana ina happen wakati huo, lakini zile ambazo zina happen wakati ushatoa belt, umewekewa chakula, yani uko comfortable, unajua kabisa hapa ndege imetulia, hiyo ndo dangerous sana. Kwa sababu gani? Once ikipiga wewe na kupata uko kwenye position tofauti. Kuna wengine ambao tunalala kwenye ndege, unajipata ile ndege imekutoa ile position ambayo uko kwenye place nyingine kabisa ambayo hata hujui. Lakini sasa baada ya kuulizia huyu mtafiti akanambia kwamba e bana, si route zote na si ndege zote ambazo zinaenda maskani fulani ambao zinapatana na huu pepo. Kuna route fulani hizo ambazo wanahakikisha ama wana ule uhakika ya kwamba kuna possibility, high possibility ya kupatana na huo pepo. Alafu kuna route zingine nazo pia especially za Afrika, especially za Afrika narejelea, ni ngumu sana upatane na huo upepo, lakini sasa haitabiriki na ni upepo ambao hautabiriki, na ukishakuwa kule juu haujui uko wapi. Wale wenye kusoma rada ama wale mapilot pekee ndio wanajua ile ndege iko wapi, kuna fiti gani, wana document zote, wana kila kitu ambacho kinaweza kuwafanya uendeshe ile ndege kutoka pale wapo mpaka pale ambapo watatuisha ile ndege na watu washuke salama salmini. So it is what it is guys. Wenyewe wanatuambia kwamba once tukipatana na upepo hichi kimbunga tunabidi tutulie, na kitu cha kwanza narejelea, wanasema turegeshe kiti kwenye position yake, tuweke belt mahali ambapo inafaa iwekwe, na basi safari iendelee salama na tufike kule ambako tunaenda. Kwa wale ambao ni wasafiri ama kwa wale ambao wanatarajia kusafiri karibuni kurudi zao nyumbani, e bana, tuwatakia safari njema, na siku zote usishtuke, maombi tu yani. Kama siku yako imefika, imefika, na kama wewe umeajaliwa mwisho wako, mauti wako, utapatana nao kwenye ndege, hata ukaepuka ndege zote mwisho wa siku utapatana na mauti wako kwenye ndege. It is what it is guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.